Wa annahu yastahiqqu ma dhukir, na kwamba anastahiki hayo yaliyotajwa huko nyuma, si ndio? Zalat hadhihi shubha, hii shubha sasa inakuwa imekuondoka. Wa hadhihi hiya allati dhakaraha ba'dhu ahli al-ahsa'i fi kitabihi alladhi arsala ilaina. Sheikh anasema wa hadhihi, na shubha hii, hiya allati dhakaraha, ndiyo shubha aliyoitaja baadhi ahli al-ahsa, baadhi ya watu wa Ahsa. Al-Ahsa ni mji katika miji iko Najdi, sawa. Fi kitabihi, katika barua yake, alladhi arsala ilaina, aliyotuandikia. Manake Sheikh alikuwa anajibu hoja iliyoandikwa katika barua aliyotumiwa na wapinzani wa da'wa yake, sawa. Hoja yenyewe ni ile shubha tuliyoitaja hapo nyuma kwamba wale ambao Qur'ani imeteremka ikiwa kufurisha ni watu walikuwa hawashuhudii la ilaha illa Allah, ni watu walikuwa wanamkadhibisha mtume, ni watu walikuwa wanapinga kufufuliwa, ni watu wanaikadhibisha Qur'an, ni watu walifanya Qur'ani ni sihri. Lakini sisi tunakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunaisadikisha Qur'ani, tunaamini kufufuliwa, tunaswali na kufunga. Vipi mnatufananisha na hao? Hizi ndio hoja walizomwandikia Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab katika barua yao. Wa yuqalu aidan, na husemwa vile vile, idha kunta tuqirru, anaambiwa vile vile mtu mwenye shubha hiyo, idha kunta tuqirru, ikiwa wewe unakubaliana, anna man saddaqa ar-rasula fi kulli shay, kwamba Muislamu yoyote atakayemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, yani yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakubali, lakini tu wajahada wujuba salah, akapinga tu jambo moja kwamba yote anayakubali lakini swala hapana, annahu kafirun. Hili ni jambo kila mtu analikubali kwamba huyo anakuwa ni kafir. Halalu dami, damu yake inakuwa ni halali, yustatab, anapewa fursa ya kufanya tauba, wa illa qutila, fa intaba wa illa qutil, qutila murtaddan, si ndio? Bil ijma. Hilo unamwambia huyu mtu wa shubha kwamba hili unalikubali, bila shaka atalikubali. Wakadhalika idha aqarra bikulli shay, vile vile kama mtu atakubali kila kitu katika Uislamu illa alba'tha, isipokuwa akawa haamini kufufuliwa, unaonaje, atakuwa ni Muislamu? Wakadhalika law jahada wujuba saumi Ramadhan, akakubali kila kitu isipokuwa saumu, la yajhadu illa hadha, kwamba shahada anaikubali, swala anaikubali, lakini saumu hapana. Wasaddaqa bidhalika kullihi, akayakusadikisha yote, la yajhadu illa hadha, yeye anakataa hilo tu la saumu, bila shaka huyo anakuwa ni kafir. Wala takhtalifu almadhahibu fihi, wala hakuna tofauti za kimadhehebu kwamba inawezekana mtu akayakubali yote ila nguzo moja katika nguzo ya Uislamu afu akabaki ni Muislamu. La. Waqad nataqa bihi alquranu kama qaddamna, Qur'ani imezungumza waziwazi kama tulivyosoma huko nyuma. Wa ma'lumun, na ni katika mambo yajulikanwayo waziwazi, anna tauhida, kwamba swala la kumpwekesha Allah huwa a'dhamu faridatin, ndiyo faradhi iliyokuwa kubwa zaidi, jaa biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yani katika risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kikubwa zaidi alichokuja nacho ni la ilaha illa Allah, ambayo ndiyo tauhidi. Wa huwa a'dhamu min as-salah, tauhidi ni kubwa kuliko swala. Au nyinyi mnasemaje? Ndivyo ilivyo.
Wazaka, na tauhidi ni kubwa kuliko zaka, kuliko saumu, kuliko hija. Ikiwa mnakubali hivyo, fakaifa, sasa angalia mantiki ya hujja, fakaifa idha jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umuri kafara. Vipi mnakubali kwamba mtu akikataa lolote katika hizi faradhi tano, sawa, mnakubali kwamba anakufuru? Walau amila bikulli ma jaa bihi ar-rasul, hata kama atayakubali yote aliyokuja nayo mtume akayafanyia kazi, tunakubaliana kwamba anakufuru. Yani mtu ameikubali shahada, amekubali swala, lakini kuna nguzo moja katika nguzo za dini ameikataa. Sote tunakubali kwamba huyu bado hajawa Muislamu. Sasa kama ndivyo, fakaifa idha jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umur kafara walau amila bikulli ma jaa bihi ar-rasul. Wa idha jahada at-tauhid, lakini eti iwe akikanusha tauhid alladhi huwa dinu rusuli kullihim, ambayo hii tauhidi ndio dini ya mitume wote kama tulivyosoma mwanzo wa kitabu, wa huwa dinullahi alladhi arsala bihi rusula kullahum jami'an, ndio dini ya Allah ambayo mitume wote wametumwa kulingania hiyo ambayo ni aqida. Vipi iwe akikataa hilo kwamba la yakfur? Sijui kama jawabu limeeleweka. Hoja imeeleweka, jawabu imeeleweka? Bado. Sikiliza kwa makini. Changamoto iliyopo kwa hoja au shubha iliyozungumzwa hapo nyuma ni kwamba vipi mnamkufurisha mtu ambaye anakubali la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, sawa sawa, anaswali, anafunga, anahiji, zile nguzo zote anazitekeleza, lakini kwenye ishi ya tauhidi anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Vipi mnamfananisha na wale ambao wao walikufurishwa kwa sababu hawakukubali la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah? Sawa sawa, Qur'ani waliikataa lakini hawakuamini kufufuliwa. Ila sisi haya yote tunayakubali. Shida yetu sisi ni kule kujifungamanisha na al-awliya was-salihin. Vipi mtufananishe na hao kihukumu? Hoja sinaeleweka hii. Ndio majibu yanakuja kwamba wewe unaonaje mtu akayakubali yote ila swala tu akaamua kukataa, kwako atakuwa Muislamu? Hapana. Unaonaje mtu ambaye ameyakubali yote isipokuwa tu akakataa al-ba'th wan nushur, kwako atakuwa Muislamu? Hapana. Sasa kama hawi Muislamu, haya ambayo kayakubali ni ya msingi katika dini, lakini umsingi wake haulingani na la ilaha illa Allah. Tumeelewana? Umsingi wake haulingani na tauhidi. Sasa vipi huku unakubali kwamba mtu akikataa swala peke yake akakubali yote anakufuru, alafu hautaki kukubali kwamba mtu akiwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala haya mengine yanayofanya abaki kuwa salama? Tumeelewa? Wayuqalu aidan, ndo akasema subhanallah, ametukuka na kutakasika Allah, ma a'jaba hadha aljahal, ajabu iliyoje ya ujinga huwa hali ya juu. Wayuqalu aidan haulai ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watazame masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, qatalu Bani Hanifa, walipigana vita na Bani Hanifa. Bani Hanifa ni ashabu Musailama, Musailamatul Kadhab alladhi da'a an-nubuwa. Sawa. Waqad aslamu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, inajulikana Bani Hanifa walisilimu wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yashhaduna an la ilaha illa Allah, walikubali shahada, wa anna Muhammadar rasulullah, walikubali, wa yusalluna wa yuadhinun, yote haya walikuwa wanafanya. Lakini pale tu Walipokengeuka kwenye masala ya risala, masahaba ridwanullahi alaihim hawakuwapa udhuru. Ndivyo sivyo? Liliandaliwa jeshi pamoja na hiyo la ilaha illa Allah walionayo, ajma'a as-sahaba kwamba hawa irtaddu anil islam, wakawapiga vita. Si imeeleweka? Fa in qala, kama atatengeneza shubha nyingine akasema innahum yaquluna Musailamatun nabiyyun, kwamba sawa hao walikuwa na haki ya kupigwa vita kwa sababu waliamini kwamba Musailama ni nabii. Qulna, tutawaambia hadha huwa almatlub idha kana man rafa'a rajulan ila rutbati an-nabii sallallahu alayhi wasallam kafar. Ikiwa kweli unakubali kwamba ikifika pahala mtu akamnyanyua mtu wa kawaida katika level na daraja ya kuwa ni mtume, unakubali kwamba anakufuru. Wa halla maluhu wa damuhu, na mali yake itakuwa ni halali na damu yake. Walam tanfa'ahu shahadatan. Hapa hausemi mbona ana shahada, vipi anapigwa vita, si ndio? Unakubali kwamba hii shahada wakati huo ameivunja, wala swala haikumsaidia. Fa kaifa biman rafa'a Shamsan au Yusuf au sahabiyan au nabiyan ila martabati fi martabati jabbari samawati wal ard. Naam. Anasema ikiwa unakubali kwamba mtu ambaye kamnyanyua mtu kumweka katika levo ya unabia na kufuru, na mali yake inakuwa ni halali na damu yake, wakati huo shahada haiwezi kumsaidia wala swala, ni vipi sasa ambaye kamtukuza mtu na kumnyanyua sio katika daraja ya unabii, kamweka katika daraja ya uungu? Unasemaje kuhusu huyu? Hao waliotajwa hapa Shamsan, Yusuf au sahabian, hawa ni tawaghit ambao walikuwa wanaitakidiwa na watu wamejifungamanisha nao kama watu ambao yuallihunahum wa ya'budunahum ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ma a'zama sha'nahu. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapiga muhuri katika nyoyo za wale ambao hawaitambui haki. Wayuqalu aidan, na taambiwa vile vile, alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib. Hapa Sheikh anataja matukio ambayo yapo katika waki, yanajulikana, ni matukio yalifanywa na masahaba dhidi ya watu waliokengeuka na hawakuizingatia shahada yao, na yale walioyafanya ukiyatazama pengine yanaweza yakawa na angalau kuliko haya yanayofanyika hivi sasa na washirikina wa sasa. Wayuqalu aidan anna alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib, wale ambao Ali ibn Abi Talib aliwachoma moto, kulluhum yad'una alislama, wote walikuwa wanadai ni Waislamu. Wa hum min ashabi Ali radhiyallahu anhu, walikuwa ni katika watu wake. Wataallamu alilma min as-sahaba, bali wamesoma kwa masahaba. Walakin i'taqadu fi Ali radhiyallahu anhu, walikuwa walitengeneza i'tiqadi kwa Ali radhiyallahu anhu mithla al-i'tiqadi fi Yusufa wa Shamsan wa amthalihima. Hawa ni watu walifika pahala wakamuitakidi Ali radhiyallahu anhu kuwa ni Mungu. Ni kundi katika Rawafidh, akawapelekea dawa, akalinganiwa, lakini bado wakang'ang'ania na ile misimamo ya kumuita Ali ni Mungu. Akachimba mahandaki, aliamrisha mahandaki yakachimbwa, akawachoma moto, na wakabaki na msimamo huo huo kwamba tunakufa tukiamini wewe ndiyo Mungu. Iyadhan billah.
Fakaifa ajma'a as-sahaba, sasa jiulize vipi walikubaliana masahaba ala qatlihim wa kufrihim, kwamba wana haki ya kuuawa hali ya kuwa ni makafiri. Atadhunnuna anna as-sahaba yukaffiruna al-muslimin, inaingia akilini kwamba masahaba watakubaliana kwa kufurisha watu ambao ni Waislamu? Abadan. Am tadhunnuna anna al-i'tiqada fi tajin wa amthalihi la yadur, au ninyi mnaitakidi kwamba au mnadhani kuwa na itikadi ambazo ni batil kwa watu kama hawa. Haya majina yanayotajwa ni majina ya ashkhas, ya watu maalumu ambao amwatun kanu yu'azzimuhum al-mushrikun, washirikina wa zama hizo walikuwa wakiwaadhimisha, wana itikadi wamejifungamanisha nazo kuhusu watu hao, kwamba ikiwa masahaba ridwanullahi alaihim walikubaliana kwamba hawa waliomuitakidi Ali kuwa ni Mungu wana haki ya kuuawa, ingawa hawakumsapoti katika mfumo na namna ile aliyoitumia katika kuwaua, lakini ilikuwa ni ijtihad. Ali radhiyallahu anhu ni mwanadamu, yusibu wa yukhti, wala na'taqidu ismata ahadin ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatuitakidi kwamba kuna mwanadamu yoyote ambaye ni maasum asiyekosea baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qad yajtahid wa yusibu wa qad yajtahid wa yukhti, lakini jambo alilofanya ilikuwa ni kufru, walistahiki kuuawa. Ama kaifia, hayo ni masala mengine. Sawa. Wal-i'tiqadu fi Ali ibn Abi Talib yukaffir, kule kuitakidi zile itikadi walizozibeba kwa Ali ibn Abi Talib ni jambo ambalo ni kufru, linamkufurisha au linamtoa mtu katika Uislamu. Masala ya wema waliotangulia, takfiru salafi lilubaidiyin ma annahum yashhaduna shahadatayn. Bado Sheikh anajaribu kutoa shawahid na dalili za matukio yaliyotokea wakati wa masahaba, na masahaba wakakubaliana juu ya ukafiri wa matukio wa watu waliofanya matukio kama hayo. Kuna daula, ukisoma tarikh, Daulatul Ubaidiyya, kwa wale ambao wamesoma tarikh, hii daula inajulikana katika daula ambazo zimepita katika dola za Kiislamu. Watu hawa walikuwa na ushirikina mwingi kabisa. Yuqalu, hapa anasema takfiru salafi lilubaidiyin, hukumu ya kuwakufurisha iliyotokana na wema waliotangulia masahaba ridwanullahi alaihim na waliokuja baada yao, walikubaliana juu ya ukafiri wa daula hii, Daulatul Ubaidia. Hao watoto wanachezea hapo kwenye nani, wanaweza wakaharibu mambo. Ma annahum yashhaduna shahadatain, pamoja na kwamba wanazikubali shahada mbili. Wayuqalu aidan Banu Ubaid al-Qaddah alladhina malaku al-Maghriba wa Masr fi zamani Bani al-Abbas. Katika daulatul Abbasiya ilikuwa kuna duwailat, vijidola, vijitawala vidogo vidogo. Sasa kulikuwa na daula ambazo walikuwa sehemu ya Morocco pamoja na Misri zama za daula al-Abbasiya. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illa Allah, wote walikuwa ni Waislamu wanatamka shahada, wa anna Muhammadar Rasulullah, wayad'una al-Islam, na wanadai kuwa ni Waislamu, wayusalluna al-jum'ah, wanahudhuria swala za Ijumaa na swala za jamaa. Falamma adhharu mukhalafata ash-shari'ati fi ashiya, walipoamua kuikhalifu sheria, kukhalifu Uislamu katika mambo duna ma nahnu fihi. Sheikh anasema mambo ambayo ni chini ya haya tunayoyazungumza. Ajma'a al-ulama'u ala kufrihim, wanawazuoni wa zama hizo walikubaliana kwamba mukhalafa wao katika mambo hayo ya sheria ni mambo yanayowatoa katika Uislamu na wanakufuru.
Wa qitalihim, na wanahitaji au wanastahili kupigwa vita. Wa anna biladahum biladu harbin, wanawazuoni wa zama hizo wakatoa fatwa kabisa kwamba ile miji yao itazingatiwa sawa na miji ya kikafiri, wana haki ya kupigwa vita pamoja na shahada yao. Sawa sawa. Wa ghazahumul muslimun, Waislamu waliandaa jeshi wakawapiga vita, hatta stamfadhu ma biaidihim, mpaka wakapokonya vyote ambavyo vilikuwa mikononi mwao, min buldani almuslimin, yani wakaikomboa ile miji ya Waislamu. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama hoja kwamba kule kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ambayo haikutimiza masharti haiwi ni kinga ya mtu kuto kukufurishwa. Wayuqalu aidan, na inasemwa vile vile, idha kana alawwaluna lam yakfuru illa liannahum jama'u baina ash-shirki wa takdhibi ar-rasul. Hii ni jawabu la shubha nyingine kwamba wanasema wale washirikina wa mwanzo hawakukufuru isipokuwa kwa sababu wao walikusanya mambo mawili. Walikusanya baina ya ushirikina na kumkadhibisha Mtume sallama na kuikadhibisha Qur'ani, wa inkari al-ba'thi, na kukanusha kufufuliwa, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Kwa hiyo walikuwa na mengi, sio moja tu. Fama ma'ana al-babi alladhi dhakara al-ulama fi kulli madhhab. Hoja ni hii, ikiwa nyinyi mnasema hivyo kwamba wale washirikina wa mwanzo wamekufuru kwa sababu wamekusanya hayo tuliyoyataja, sasa milango wanayoiweka wanawachuoni wa fiqh katika vitabu vya fiqh itakuwa na maana gani? Sheikh Kibande hapa wakati anadarasisha alisema hiki kitabu kinachosomeshwa kama tutajaliwa kukisoma mwanzo mwisho tutakutana na mlango, ndio nakwambieni, unaozungumzia hukmul murtad katika fiqh ya Kiislamu, masala ya hukmu ya mtu aliyeritadi. Wametaja wanachuoni wa sheria na yanatajwa mambo ambayo ni ridda mtu kuyafanya. Sasa ikiwa ninyi mnaelewa kwamba kukufuru mpaka mtu akadhibishe Qur'ani, akadhibishe siku ya mwisho, basi hii milango itakuwa na maana gani katika vitabu vya fiqh? Sawa. Fama maana albabi alladhi dhakara alulama, basi nini maana ya mlango uliotajwa na wanawazuoni fi kulli madhhabin, katika kila madhehebu ya kifiqhi, babu hukmi almurtad. Katika abwabu za kifiqhi kuna mlango unaitwa hukmu almurtad. Ni nani huyo? Wa huwa almuslimu alladhi yakfuru ba'da islamihi. Muislam anaweza kukufuru baada ya Uislamu wake. Kwa hiyo usije ukadhani ukitamka shahada ndio basi, yani umepata kibali cha moja kwa moja kwamba ufanye utakavyo madamu una shahada. La, kuna wakati pamoja na shahada yako unaweza ukakufuru. Ndio maana kuna mlango wa arridda. Thumma dhakaru, kisha wanawachuoni wakataja anwa'an kathira, aina nyingi sana za mambo ambayo yanamkufurisha mtu. Kullu naw'in minha, kila aina miongoni mwa aina hizo, yukaffiru, inamkufurisha mtu, na ikishamkufurisha, wayuhillu dama rajuli wa malahu, inahalalisha damu ya mtu na mali yake. Katika hadithi Mtume sallam anasema la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Sawa sawa. Yapi na yapi? La kwanza an-nafsu bin-nafs, mbili athayibu zani, tatu at-tariku lidinihi al-mufariqu liljamaa. Kwa hiyo haya maneno ya Mtume pia yanakuonyesha sio tu kila aliyetamka kwamba ukishaitamka basi wewe unabaki nayo haiwezi kutenguka. La, hii la ilaha illa Allah inaweza ikatenguka. Na ikitenguka pengine mtu akalinganiwa akirudi, alhamdulillah, hakurudi ni kafiri, ni murtad.
Na hukumu ya Mtume sallama inathibiti hapo, man badala dinahu faqtuluhu. Hatta innahum dhakaru ashya, anasema shekhe, mpaka wanawachuoni wa sheria wametaja mambo ambayo yasiratan inda man fa'alaha, ukiyatazama ni mepesi mtu akiyafanya, lakini hukumu yake ni nzito. Mithlu kalimatin yadhkuruha bilisanihi duna qalbihi, mfano neno dogo tu aweza kulitaja mtu kwa ulimi wake, halitoki katika itikadi yake ndani ya moyo. Au kalimatin yadhkuruha, au neno analitaja mtu ala wajhi almazhi wallaibi, kwa namna ya mzaha tu na mchezo mchezo hivi, sawa, lakini likamtoa mtu katika Uislamu. Tunayo mifano ndani ya Qur'an na aya ziko hapa zinakuja, ngoja tuzisome. Nitaka kuzitaja lakini shekhe ameziorodhesha hapa, ndio maana imewekwa anwani ndogo, man ata mukaffiran fa innahu yakfur, mwenye kufanya jambo linalomwajibishia kukufuru anakufuru hata kama ametamka la ilaha illa Allah. Mifano inakuja. Yuqalu aidan alladhina qatalahumullahu, alladhina qala Allahu fihim. Hebu tazama wale ambao aya hii imeshuka kwa sababu yao, walikuwa ni Waislamu, lakini angalia Allah Jalla waala alihukumu kwamba wamekufuru. Yahlifuna billahi ma qalu, wataapa kwa jina la Allah kwamba hawakusema hayo yaliyosemwa. Walaqad qalu kalimatal kufri, lakini kumbe wamesema neno la ukafiri. Wakafaru ba'da islamihim, na wamekufuru, wamehukumiwa kwamba wamekufuru baada ya Uislamu wao. Ama sami'ta anna Allah, kwani wewe hujasikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kafarahum bikalimatin, alihukumu ukafiri wao kwa neno tu moja, maa kaunihim fi zamani rasulillah, pamoja na kwamba walikuwa katika zama za mtume, wayujahiduna ma'ahu, wanapigana vita pamoja na mtume, wanaingia katika safu ya jihad, wayusalluna ma'ahu, wanaswali nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wayuzakun, na zaka wanatoa, wayahujun, na hija wanahiji, wayuwahidun, na wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno moja tu likahukumu ukafiri wao. Na Allah jalla wa ala akasema la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wakadhalika alladhina qala Allahu fihim, vile vile wale ambao Allah ameteremsha aya akiwazungumza, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hawa mabwana walisema maneno kama istihzai hivi, kama mzaha mzaha. Maneno yenyewe yametajwa ilikuwa ni kumfanyia istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghabu butunan akdhabu alsunan ajbanu inda al-liqa yastahzi'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Maneno yale yalipomfikia Mtume, walikuja wanajaribu kujitetea, yani wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mwoga sana, anapenda kula sana, ni mwoga katika vita, muongo sana. Na sifa zote hizi sio sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba taban. Walipoulizwa wakasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, ya Rasulullah, hatukumaanisha, ilikuwa tu ni mzaha mzaha, hatukukusudia hivyo. Udhuru ulitambuliwa, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Fahaula alladhina sarraha Allahu annahum kafaru ba'da imanihim, basi hawa ambao Allah Jalla wa Ala alitaja waziwazi kwamba wamekwisha kufuru baada ya imani yao. Wa hum ma'a rasulillah, tena wako pamoja na mtume. Sio tu hivyo, fi ghazwa, wanatoka vitani katika vita vya Tabuk. Qalu kalimatan, walitamka neno, dhakaru annahum qaluha ala wajhi almazhi, walijitetea kwamba Rasulullah ilikuwa mzaha tu, lakini mzaha ule haukuwapa udhuru. Fata'ammal hadhihi shubha, kwa hiyo izingatie vizuri shubha hii. Wa hiya qauluhum, nalo ni neno wanalolisema hawa washirikina kwamba tukafiruna minal muslimina unasan, vipi nyinyi mnawakufurisha watu yashhaduna an la ilaha illa Allah, wametamka shahada, wayusalluna wayasumun, wanaswali wanafunga, vipi mnawakufurisha? Anasema lizingatie hilo neno. Thumma ta'ammal jawabaha, kisha izingatie jawabu lake. Fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, neno hili au majawabu haya yatakufaa sana. Wale waliokuwa na mtume hawakuwa na shahada, walikuwa nayo. Hawakuwa wakiswali, walikuwa wanaswali, wanafunga, wanahiji, bali wanapigana jihadi pamoja na mtume. Lakini neno dogo tu lilitosha kuhukumu kafiri wao, si ndio? Haikuwa shirki, ni maneno ya istihza, na ndio maana walijitetea inama kunna nakhudhu wa nalab, lakini Allah hakulizingatia. Vipi huyo ambaye anakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika haki kubwa miongoni mwa haki zake ambayo ni haki ya kuabudiwa pasina kushirikishwa na yeyote, basi huyo bila shaka ni mimbabi aula. Wa min ad-dalili ala dhalika aidan, na miongoni mwa dalili nyingine vile vile ya kwamba anaweza mtu kukufuru, swala la kutamka kalima ya shahada na kufanya baadhi ya matendo hakumzuii mtu kukufuru. Ma haka Allahu ta'ala an bani Israila ma islamihim, ni yale ambayo Allah anatusimlia ndani ya Qur'an kuhusu Bani Israil na mtume wao Musa, ma islamihim, pamoja na Uislamu wao, yani pamoja na kumkubali kwao Nabii Musa, wakaikubali tauhidi aliyokuja nayo Musa, wa ilmihim, na utambuzi wao, ilmu waliokuwa nayo, wa salahihim, na wema wao. Lakini waliposema kumwambia mtume wao ij'al lana ilahan kama lahum aliha, haya maneno ni maneno mazito. Tujalie na sisi tuwe na Mungu mwingine pamoja na huyu ambaye umetulingania tumwamini, tuwe na mwingine. Yani huyu kama vile hatoshi. Mbona wenzetu wana miungu wengi, na sisi tufanyie mpango na utaratibu tuwe na Mungu mwingine. Wa qawlu nasim minas sahaba, na maneno kama haya haya yalisemwa na watu katika masahaba. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakienda katika vita, wakafika pahala wakakuta washirikina wana mti wao ambao wanatundika silaha pale, silaha zao pale, tabarrukan bishajara, kwamba silaha zao wakiziweka pale zinapata baraka, kwa hiyo wanakuwa na uhakika wa kushinda katika vita. Akamwambia Mtume, na sisi tufanyie utaratibu na mpango, tuwe na pahala nasi tunaweka silaha zetu ili zipate nguvu, iwe ni sababu ya ushindi. Ij'al lana dhata anwatin, tujalie na sisi pahala pa kutundika silaha zetu. Mtume aliposikia maneno haya mazito, fahalafa Rasulullah, akaapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali alistaajabu akasema subhanallah, innaha as-sunan au as-sanan qultum walladhi nafsi biyadihi kama qala bani Israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Fahalafa Rasulullah, Mtume akaapa, anna hadha, kwamba maneno haya mliyosema, nadhiru qawli bani Israil, ni mithili, ni mfano wa maneno ya Bani Israila walipomwambia mtume wao, ij'al lana ilaha, tujalie na sisi Mungu mwingine kama ambavyo wenzetu wana miungu wengi. Walakin lilmushrikina shubahun au shubhatun. Sheikh anasema lakini washirikina sio watu wa mchezo, wanazo shubha yudluna biha, ambazo huwa wanazileta inda hadhihi alqissa, kisa hiki kilichotajwa cha Nabii Musa na watu wake au cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipozungumza maneno haya, baadhi ya masahaba wanatengeneza hoja. Isikilize hoja uielewe vizuri, kwa sababu kama hukuielewa anaweza mtu kukuletea shubha hii akakuacha mdomo wazi mpaka ukawa na mashaka kwamba kumbe inawezekana ni kweli. Anasema washirikina wana shubha ambayo huileta katika kisa hiki. Wahia, shubha yenyewe ni hii, annahum yaqulun, kwamba wao wanasema inna bani israila lam yakfuru bidhalika, si kweli kwamba Bani Israil walikufuru kwa maneno hayo. Wakadhalika alladhina qalu, vile vile wale waliosema kumwambia Mtume ij'al lana dhata anwatin lam yakfuru, hawakukufuru. Majibu yanakuja, anasema an naqula inna bani israila lam yaf'alu dhalika wakadhalika alladhina sa'alu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yaf'aluhu. Usipate tabu, majibu ni mepesi. Kwani walipomwambia Musa tujalie Mungu mwingine kama ambavyo wenzetu wana miungu wengi, walifanya? Hapana, ilikuwa ni matamanio yao, wakakemewa, wakakoma, si ndio? Hawa waliomba wawekewe utaratibu na pahala pa kutundika silaha zao ili zipate baraka, Mtume akakemea, waliendelea? Hawakuendelea. Kwa hiyo hakuna hoja hapo. Si kama tumeelewa vizuri. Yaani kukitegemea kitu kingine, hii wanaweza wakaitegemea kama ni hoja, kama ingelikuwa haifai, mbona Bani Israila walimwambia mtume wao kadha wa kadha alafu hawakukufuru? Mbona masahaba walimwambia mtume maneno hayo lakini hawakukufuru? Maana mtume hakuhukumu ukafiri wao. Jawabu ni kwamba hawakufanya. Walipokemewa wakaacha, lau wangelifanya wangelikufuru. Nadhani tumeelewa. Lam yaf'alu wala khilafa fi anna, na hakuna ikhtilafu katika ya kwamba anna bani israila lam yaf'alu dhalika walau fa'alu dhalika lakafaru, hawakufanya na lau wangelifanya wangekufuru. Wala khilafa fi anna alladhina nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakuna ikhtilafu kwamba wale ambao mtume aliwakataza, lau lam yuti'uhu, lau wasingelimtii katika yale makatazo, watakhadhu dhata anwatin, na wakajifanyia pahala pa kutundika silaha zao, baada nahihi, baada ya makemeo ya mtume, lau wangelifanya la kafaru, wangelikufuru. Wa hadha huwa almatlub, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Walakin hadhihi alqissa tufidu, kisa hiki kina faida kubwa tatu. Walakin hadhihi alqissa tufidu anna almuslima bal alalim, kisa kinafidisha kwamba Muislamu, sio tu Muislamu bali msomi, mwana wazuoni, qad yaqa'u fi anwa'in min ash-shirki la yadri anha, anaweza kujikuta ametumbukia katika ushirikina hali ya kuwa hajui. Anna al-insana, Sheikh amezitaja hapa faida hizi tatu, naomba nikusomeeni. Faida ya kwanza, yani katika kisa hiki tulikitaja hapo nyuma, Anna al-insan, kwamba mwanadamu wa in kana aliman, hata kama ni msomi, kad yakhfa alayhi ba'du anwa'i shirki, inawezekana ikafichikana kwake baadhi ya aina za shirki, na hili ni jambo halina shaka, na hasa kama hujaisoma tauhidi, haufuatilii, waweza kujikuta umetumbukia katika ushirikina bila kujua. Hebu taamal maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumzia shirki katika umma huu ilivyojificha. Ashirku fi hadhihi al-umma akhfa min dabibi an-namlati sauda fi safatin sauda fi dhulumati al-layl. Asema ushirikina katika ummati huu umejificha zaidi kuliko mdudu chungu mweusi juu ya mwamba mweusi katika kiza cha usiku. Sio jambo la kuwa na mchezo mchezo. Kwa hiyo anna al-insana wa in kana aliman qad yakhfa alayhi ba'd anwa'i shirki, hata kama ni msomi anaweza kuwa wakati mwingine asijue baadhi ya aina za shirki. Wa hadha yujibu ala al-insan, ukijua hivyo basi haya yanakuwajibisha an yataallama, ajifunze, asome, wa yaarifa, na ajue, hata la yaqa fi shirki, mpaka aweze kusalimika asije akajikuta anatumbukia katika shirki. Wa huwa la yadri, hali ya kuwa hajui. Wa annahu idha qala ana a'rifu shirka wa huwa la ya'rif, na kwamba mtu akijigamba mimi shirki naijua hali ya kuwa hajui, kana dhalika min akhtari ma yakunu ala al-'abd, hii inakuwa ni hatari kubwa ambayo mtu anaitengenezea nafsi yake. Lianna hadha jahlun murakkab, huo unakuwa ni ujinga uliopendukia mipaka. Wal jahlu al-murakkabu sharrun min al-jahli al-basit. Sheikh anasema na ujinga uliopandana ni mbaya na ni shari zaidi kuliko ujinga wakati na kati. Haya hayapo kwenye kitabu chenu, nasoma katika sharh ya Sheikh Uthaymeen katika maneno hayo, naona mnahangaika kuyatafuta. Lianna aljahila jahlan basitan, kwa sababu yule mwenye ujinga wakati na kati, yataallamu wa yantafi'u biilmihi, atasoma atajua, hivyo sivyo? Wa amma aljahilu jahlan murakkaban, lakini yule ambaye anakuwa na ujinga uliopandana, fa innahu yadhunnu nafsahu aliman wa huwa jahil, yeye anajiona anajua hali ya kuwa ni jahil. Fayastamiru fima huwa alayhi min al'amali al-mukhalif lisharia, anaendelea kufanya mambo yanayokhalifiana na sheria akijidai anajua. Kwa hiyo faida ya kwanza biikhtisar, kwamba mtu lazima asome, achukue tahadhari, kwa sababu unaweza kujikuta unatumbukia katika ushirikina pasina kujua. Faida ya pili, wayufidu aidan anna almuslima almujtahid, kwamba muislamu idha qala ma yaqtadi alkufra jahilan, akasema maneno ambayo yanapelekea katika ukafiri lakini kwa ujinga hajui, thumma nubbiha, kisha akatanabaishwa, bwana maneno hayo ni kufru, wataba fil hal, pale pale akatubia, fa inna dhalika la yadhurruhu, hili linakuwa haliwezi kumdhuru, li'annahu ma'dhurun bijahlihi wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa hiyo faida ya pili tunaoipata katika kisa hiki, Bani Israila walipotahadharishwa waliacha, wale walioomba sehemu ya kutundika silaha walipotahadharishwa waliacha. Kwa hiyo mtu anaweza kusema maneno ya kufuru, akitahadharishwa akaacha na akatubu, yuko salama. Faida ya tatu, anna athalitha anna al-insana wa in kana la yadri an ash-shay' idha talaba ma yakunu bihi al-kufr fa innahu yughalladhu alayhi taghlidan shadida, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi Allahu akbar innaha sanan latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-qudhati bil-qudha, wa hadha inkarun dhahir. Anna al-insan, kwamba mwanadamu wa in kana la yadri an ash-shay, japokuwa anaweza kuwa jambo halijui, Idha talaba ma yakunu bihi al-kufr, akiomba jambo ambalo jambo hilo ni kufru, au akitengeneza akihitajia kufanya jambo ambalo ni kufru, fa innahu yughalladhu alayhi taghlidhan shadida, anaambiwa maneno makali, anakemewa. Sawa, katika kumtahadharisha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale masahaba waliposema maneno hayo, Mtume alitumia ibara hii. Waliposema tu maneno hayo, Mtume akasema Allahu akbar, innaha sanan, huko mnakoelekea mnakwenda kufuata nyayo na mienendo mibovu ya wale waliokuwa kabla yenu. Kisha akautahadharisha umma akasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, ninyi mtakuja kufuata na kupita katika mapito mabaya ya wale waliokuwa kabla yenu. Hadhwal qudhati bil qudha, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Na hadithi imekuja katika alfadhi tofauti tofauti. Miongoni mwa alfadhi zilizokuja kwamba hata kama wataingia katika mashimo ya mburukenge na nyinyi mtaingia. Leo tuishie hapa, weka alama hapo. Katika jalsa inayokuja in ahyana Allah, tutakuja kuiradi shubha ya mtu mwenye kusema hivi: man qala la ilaha illa Allah la yakfur walau iqtarafa naqidan min nawaqidhiha, kwamba mtu akishatamka la ilaha illa Allah imemtosha, hata kama atafanya kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu hakuna shida, maadamu amesema la ilaha illa Allah. Sasa shubuha hii wameibeba watu, wameingia kwenye shirki, wanaona hakuna tabu maadamu wana la ilaha illa Allah. Je, maneno haya ni sawa? Insha Allah tutakuja kufahamu katika jalsa inayofuata. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe katika haya tuliyosoma, atujalie katika wale ambao wanasikia na wakafuata yaliyokuwa mazuri, lakini pia atujalie tuyafanyie kazi na tuyafikishe. Tuna jukumu kubwa ndugu zangu, jamii ina hali mbaya, tauhidi haijulikani, ushirikina ni mwingi katika jamii ya Waislamu. Kwa hiyo kazi bado ni kubwa sana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.